Kikosi cha Azam kimetoa taarifa ambayo imewashtua wengi sana na kuona ya kwamba imewezekana vipi Azam kuweza kufikia haya maamuzi, lakini wengi wakaenda mbali zaidi na kusema ya kwamba huenda tu wakawa na jeuri ya pesa na kuona ya kwamba wanaweza wakafanya kile kitu ambacho wao wanahitaji kukifanya kwa wakati sahihi. Kikosi cha Azam ama wanalambalamba hawa kutoka mitaa ya Chamazi pale jijini Dar es Salaam, wao wametoa taarifa ya kuweza kuachana na nyota wao wanne wa kimataifa na wakiwa wamewapa mkono kwa heri na kuwatakia maisha mema huko waendako, licha ya kwamba dirisha la usajili limefungwa, lakini wao wameweza kuachana na hao wachezaji. Mchezaji ambaye wameachana naye kwa wa kwanza ni Ronia Blanco ambaye pia wamempa mkono wa kwaheri, lakini pia wamempa Mamadou Samake, bila kumsahau Frankie Tiesse pamoja na Eva Mezam. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wameweza kuachwa na kikosi cha Azam. Pengine mashabiki wa soka wanaweza kujiuliza Azam wamefanya hivi kwa sababu gani? Lakini unakumbuka ya kwamba kikosi cha Azam kwa sasa kipo na mwalimu mpya ambaye ni mwalimu aliyekuwa akikinoa kikosi cha kule Al Hilal Omdurman. Huyu ni Florent Ibenge. Sasa wengi wanasema ya kwamba huenda Ibenge ndio amependekeza wachezaji hawa kuweza kupewa mkono kwa heri, na mwalimu ameweza kukaa nao kwa takribani kwenye pre-season na kuona ya kwamba hawawezi kumfaa kwenye kikosi chake cha Azam. Na baadhi tu ya wachezaji ambao Ibenge ameweza kuwasajili ni wachezaji ambao alikuwa nao kule Al Hilal na wapo kwenye kikosi cha Azam. Kwa hiyo tutegemee tu ya kwamba dirisha hili la usajili limefungwa, lakini Azam wanaweza kufanya vizuri zaidi kwenye msimu wa kimashindano wa 2025 2026. Hata mimi hii taarifa ya kuweza kuachana na nyota hawa wanne kidogo imeweza kunishtua kidogo, lakini tukubali tu maamuzi ya management ya Azam. Bila kusahau pia Azam siku ya jana walitoa taarifa ikiwa inahusu namna uongozi wao ulivyokuwa umebadilika. Kwa hiyo kuna rais pamoja na makamu wa rais. Taarifa ambayo nimekuwekea hapo kwenye posti itakuwa ni picha ya mwisho kabisa uweze kujisomea namna ambavyo ngazi za uongozi ambazo zimepangwa kwenye kikosi cha Azam Football Club.